Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa ashhadu anna Muhammadan khairu khalqillah wa imamu ahli tuqa. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad, ndugu zangu, ningependelea kuisoma hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu tuteremke nayo tujifunze katika hadithi hiyo, kwani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam daiman wa abada maliun bil khairat. Mtume ametuwekea baadhi ya adabu katika kula chakula. Ni vizuri sana Muislamu akachunguza wakati wa kula kwake, adabu hizi zimo, adabu hizi anazitekeleza, anafanya nini wakati wa chakula chake. Ismahu li an adhkura lakum ba'd al-adab. Peni muda wenu ndugu zangu Waislamu, tuzitaje pamoja baadhi ya adabu alizotufundisha Mtume wakati wa kula, tusisahau tukakosa fadhila zinazopatikana katika adabu alizotufundisha muallimuna al-akbar wa sayyiduna Muhammad. Adabu ya kwanza, taban alislamu nadhif fatanadhafu innahu la yadkhulu aljannata illa an-nadhif. Muislamu wakati wote anatakiwa kuwa msafi. Kwa hiyo wakati anapoandaa mazingira ya chakula chake, bila shaka usafi wa mikono unatakiwa. Kuna mambo Mtume ameyaweka hapa, akasema hivi katika hadithi aliyoisimulia Bibi Aisha, anasema idha arada ahadukum an yakula ta'ama, anapotaka mmoja wenu kula chakula, falyaqul bismillah, aseme kabla ya kula chakula au wakati tu anaupeleka mkono wake kuchukua riziki ambayo Mungu amempa kwa siku ile, bismillah, ili neno lisisahaulike, bismillah. Fa in nasiya an yadhkura Allah, ikiwa atakwenda kusahau wakati ule kutokamana na ukali wa kiu chakula, akasahau kusema bismillah, akakumbuka tena mwisho mwisho, hata kama tonge limebaki moja, Bwana Mtume anasema faliyaqul bismillahi ala awwalihi wa ala akhirihi, au bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, au bismillahi awwalihi wa akhirihi. Zote hizi zimepokelewa, zimesimuliwa katika hadithi ya Bwana Mtume. Ni vizuri watoto wetu pale nyumbani, na kabla ya watoto sisi wenyewe watu wazima, haya ambayo Mtume anatufundisha tuyaseme kwa sauti wakati wa kula, linunabbiha al-akharin, ili wengine ambao wameghafilika wapate na wao kukumbuka kwamba huu ni wakati mwafaka wa jambo hili. Hii riziki ambayo natia mdomoni, natia tumboni, bila ya jina la Mwenyezi Mungu mtukufu si lolote, si chochote. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza muhimu sana, ile furaha ili ipate kukamilika na iwe na baraka nyingi kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Katika hadithi hiyo hiyo au muntalaka huu huu wa kusema bismillah awwalu ta'am, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi nyingine, inna ash-shaytana yastahillu at-ta'ama alladhi lam yudhkar ismullah, hakika shetani huwa anakichukua na kukitumia kukifanya amewini chakula ambacho hatajwi Mwenyezi Mungu juu yake. Hapo kuna hatari ya ulichokusanya, makuku yako, mikate yako, ukaweka ukawa unakula pamoja na shetani laanatullahi alayhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuwekea bismillah na hikma ya kuweka bismillah, anna bismillahi yadfa'u ash-shaytana 'anil musharakati fi at-ta'am, ili umuondoe shetani usishirikiane naye katika chakula, bismillah wakati wa chakula. Hadithi ya tatu katika kusimulia habari hiyo hiyo na kutilia nguvu, Bwana Mtume anasema idha dakhala ar-rajulu baitahu fadhakara isma Allahi ta'ala inda dukhulihi, mtu yoyote anaporudi nyumbani kwake akamtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kuingia nyumbani kwake, qala shaitanu, shetani huwahubiria wadogo zake au wenzake akawaambia, la mabita lakum, Leo hapana malazi hapa. Wa idha dhakara Allaha inda taamihi qala, na akimtaja Mwenyezi Mungu mwenye nyumba wakati wa kuingia nyumbani kwake, shetani husema tena kuwaambia watoto wake, la mabita lakum wala asha, hapa hamna chakula cha usiku leo wala hamna malazi. Hadithi inatufundisha kwamba kumbe shetani hushirikiana na sisi katika mambo mengi sana. Hushirikiana na sisi wakati tunaporudi majumbani mwetu, na yeye akaingia pamoja nasi. Wakati wa chakula akashirikiana nasi katika chakula, na wakati wa kulala akashirikiana nasi wakati wa kulala, bali hata wakati wa tendo la ndoa na yule mwenzako nyumbani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambia pia piga bismillah, sema Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ukikadiriwa kupata mtoto unapata mtoto bora. Sijui ni wangapi katika sisi ambao tumeruzukiwa watoto wa aina hiyo baada ya kusema bismillah wakati wa kitendo hiki na kile na hiki. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea katika hii hadithi ya Jabir, anasema fa idha lam yadhkuri llaha ta'ala, mtu akiingia nyumbani kwake asimtaje Mwenyezi Mungu inda dukhulihi, wakati wa kuingia nyumbani kwake, qala shaitanu adraktumul mabit, shetani anawaambia wenzake, jamani, mmepata malazi leo kulala hapa. Wa idha lam yadhkur isma Allaha inda taamihi, na asipomtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kula, qala adraktumul mabita wal ashaa inda hadha arrajul, leo chakula chenu na kinywaji chenu na malazi yenu nyumba hii. Tasawar, ni nyumba ngapi zinalala shetani? Ndio maana wakati tunalala mara nyingine inakuja tu, mara mmeshabughudhiana, ngumi imerushwa, teke limerushwa, talaka zimetoka. Kumbe tunalala na shetani. Na kwa nini asitokee hayo wakati tumekula na shetani? Chakula ulichokula umeshirikiana na shetani katika chakula chako. Kitanda ulicholala umeshirikiana na shetani katika kitanda chako. Chakula hicho kitatokaje baraka? Kitanda hicho kitatokaje baraka? Kitazaaje mtoto aliyebarikiwa? Nyumba hii itatokaje kizazi kilichobarikiwa? Wakati laqad ashraktum shaitana fi kulli shay, kila kitu chenu mmemshirikisha nani? Shetani. Laka anta tasawwar. Fikiria ndugu zangu, mimi na wewe ni mara ngapi tunashirikiana na shetani katika mambo mengi bila ya sisi kujua. Kwa hiyo ni wakati muafaka sasa hivi, kuanzia leo uwe na kumbula mim shin, uwe na bomu ambayo ni ya kumlipua shetani. Indama turidu dukhula baitik, sema bismillah kabla kuingia. Ukifika tu nyumbani, kisha ukilekewa chakula sema bismillah. Utoa tangazo mapema, shetani akawaambia wale anaofuatana nao, maana shetani ana awanu. Nasemaje? La mabita lakum wala ashaa inda hadha rajul, leo hakuna chakula hapa. Unamweka na njaa shetani. Alulama wakati wanapoisherehesha hadithi hii na shurahu alhadithi wanasema hii hakika kabisa shetani anakula. Wamechukulia dhahir kabisa kwamba lianna shaitan lahu min alyadaini warrijlain wa minhum aldhakar waluntha. Shetani ana miguu, shetani ana mikono miwili, shetani kuna mwanamke, shetani kuna mwanamume. Kwa hiyo kula anakula kwa maana ya kula chakula. Na wapo bali ulama na shurahu hadithi wakasema la, sio kula kama wanavyokula watu wengine, kile chakula kinafutwa baraka. Akisha kigusa shetani chakula kile kimefutwa baraka. Kwa hiyo kula utakavyokula hakuna baraka katika chakula chako. Na chakula bora ni kile ambacho kimeingia baraka ndani yake, na si chakula tu, umri wote Mwenyezi Mungu akiumiminia baraka, we nenda tena, manake mushraib al-unuq, huna tatizo lolote. Lianna jundan min junudi llahi halla fi umrik wa fi hayatika kulliha, sababu baraka ni mwanajeshi wa Mwenyezi Mungu, anapotua katika kitu chochote, hicho kitu hakigusi kwa ubaya. Akitua huyo mwanajeshi huyo katika afya, Wewe utaishi vizuri. Akitua katika umri, umri wako utaishi makarama. Akitua katika mali, mali yako itakuwa na baraka. Akitua kwa watoto wako, hutojuta ukasema nimezaa kijana au kijini, kwa sababu Mungu amempeleka mwanajeshi wake anaitwa nani? Baraka. Sasa kazi kubwa ya kupambana na haya yote ili tuyapate, ukiingia nyumbani kwako sema bismillah, shetani atatoa tangazo, atasema la mabita lakum. Wakati wa chakula sema bismillah, atatoa tangazo lingine la ashaa lakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo akatufundisha kitu kingine, akasema kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Katika hadithi vile vile Bwana Mtume anasema kulu, kuleni chakula chenu, au ilikuja katazo la taakulu bishimal, musitumie mkono wa kushoto katika chakula. Fa inna shaitana yaakulu bishimal, kwa sababu shetani anautumia mkono wake wa kushoto wakati wa kula. Kwa hiyo ukila wewe chakula chako kwa kutumia mkono wa kushoto, unafananisha nafsi yako na shetani. Katika hadithi nyingine alikula bwana mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia mkono wa kushoto. Mtume alipomwona vile akamfundisha mafundisho sahihi mwanadamu anayopaswa kufundishwa, akamwambia kul biyaminik, e bwana, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule bwana kwa jeuri akasema la astati, mi siwezi kula kwa mkono wa kulia. Bwana Mtume akamrudishia akamwambia lastata'at, na wala hutoweza tena kula kwa mkono huo. Maapizo hayo, kama yeye mwana kutoweza tena kula kwa mkono wa kulia. Ma manaahu illa alkibru, hakuna lilomfanya aseme maneno yale akajikataza isipokuwa kiburi, kwa kumrudishia Mtume sala salam maneno yale. Mtume anamwelekeza njia nzuri ya kula chakula, kula kwa mkono wa kulia, usile kwa mkono wa shoto. Yule bwana akamwambia mimi siwezi. Hii inaonyesha mtu anapokataa amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kiburi, sio kama yule anayeingia katika maasi. Angalia maasi ya Nabii Adam. Nabii Adam aliasi, Ibilisi pia aliasi. Wote hawa walimuasi Mola wao. Ibilisi alimuasi Mwenyezi Mungu kwa kukataa kumsujudia Adam, na Adam alikula mti alioambiwa asile. Wote walimuasi Allah, lakini mmoja alisamehewa, mmoja kalaaniwa. Kwa sababu kuna tofauti kati ya mwenye kukosa kwa ubinadamu na akajua kwamba amekosa akakubali na akarudi, na kuna mtu ambaye amemkosea Mwenyezi Mungu kwa kiburi, na alipoambiwa akasema sina habari, fanya utakachofanya. So mtu anaambiwa kula kwa mkono wa kulia, anasema siwezi. Mtume akamwambia hutoweza tena. Wanasema shurahul hadith, fama rafa'ahu ila fihi, hakuweza tena kunyanyua mkono wake wa kulia katika mdomo wake, lianna Allaha shallaha, kwa sababu Mungu aliuparalyze mkono wake, hakuweza tena. Kwa hiyo angalia ubaya wa kukataa amri kwa jeuri mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika jambo lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jilsatul mutawadha, kasema hivi kwa vitendo vyake. Ulama wanasema jilsatul mutawadha, kaa kitako chenye kuonyesha wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu dhalili wakati wa chakula. Ina maana chakula kina kikao chake. Baada ushapiga bismillah, ushakula kwa mkono wako wa kulia, kaa kitako ambacho kitakuwa ni chenye kuonyesha wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu dhalili. Mtume alipewa nyama ya mbuzi siku moja. Alipoletewa nyama ya mbuzi, Bwana Mtume akapiga goti lake chini. Anatuonyesha namna ya kukaa wakati wa kula. Fajutha ala rukbatihi, kapiga goti lake kama vile mtu anavyokaa atahiyat. Goti hili la kushoto akalikalia, akalinyanyua goti la kulia. Kikao hiki. Akamuuliza, ma hadhihi aljilsa, mbona unakaa hivyo Muhammad? Yahudi mmoja akamuuliza Mtume. Bwana Mtume akajibu akamwambia, innama ana abdun Ja'alani Allahu abdan kariman wa lam yaj'alni, Mwenyezi Mungu amenijalia mimi mtumwa mkarimu, hakunijalia jabbaran anidan, mimi nikawa jabbari mwenye kuvunja na kuepuka na kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, miongoni mwa yale ambayo ametufunza Bwana Mtume SAW sallam ni jilsatun mutawadhi'a inda al-akl, kikao cha kuonyesha kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu uliyedhalili mbele yake. Na katika hadithi nyingine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, amma ana fala akulu muttakia. Hadith maarufu, amma ana fala akulu muttakia, ama mimi sili hali ya kwamba nimetegemea au nimeegemea au nimemili. Shurahul hadith wanasema wa maana muttakia, maana ya muttakia an yaj'ala ihda shaqqaihi ma'il, ni kujalia upande wake mmoja umemili upande wa pili, kuegemea. Isije ukaonekana katika kula kwako unajifananisha na watu majabbar. Ndio maana ya kile kikao jilsatul mutawadhi'a athna al-akl, na tumekisifu kikao hiko kwamba ni sawa sawa na kile kikao cha atahiyat ambacho unaukalia mguu mmoja na mwingine unausimamisha. Nadhani imefahamika vizuri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, amma ana, ama mimi Muhammad, fala akulu muttakia, sili hali ya kwamba nimeegemea. Na maana ya kuegemea ni upande mmoja wako wakati wa chakula unakula huku umemili upande fulani. Na katika kikao hiki kuna hikma mbalimbali. Baadhi ya wanaozungumza katika shurahul hadithi wanasema kwa sababu unapomili tumbo linakuwa linajaa sana, au vile vile kuna baadhi ya mambo yanayotokezea yana madhara kwako kiafya, kwa sababu daima Rasulullah ni tabibul a'zam. Pamoja na yote, hiki ni kikao ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya shurahul hadith walikwenda kusema kwamba hii ni haswa kwa Mtume, kwamba yeye hali aliya kwamba ametegemea. Wapo walioitafsiri hii amma ana, hichi kitendo cha amma ana fala akul muttaki, ama mimi, wasema hii hadithi hii ni special kwa Mtume Muhammad, yeye kwamba hali aliya kwamba ameegemea. Kuna wapo waliosema ni kwa wote, mpaka sisi tunatakiwa tukila tukae katika position nzuri, tusiwe tunakaa vikao kufananisha na watu ambao ni majabar katika hii dunia. Miongoni mwa sunan na adab za chakula, al-aklu mimma yalik, ni kula kile kilichokuwa mbele yako. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas anasimulia katika hadithi, anasema innal barakata yanzilu fi wasati at-ta'am fakulu min hafatayhi wala ta'kulu min wasati at-ta'am. Mtume anasema wakati unakula chakula, baraka inashuka katikati ya chakula. Kwa hiyo unapokula chakula usianze kula chakula kile katikati ya sahani, kula pembeni pembeni, sababu ukiingiza mkono katikati ya chakula ni kana kwamba unazizuia zile baraka zinazomiminika athna at-ta'am. Kwa hiyo moja katika mafunzo ya Bwana Mtume SAW sallam ni kula chakula kilichokuwa mbele yako, na hasa unapokuwa na wenzako mmealikwa, mmeivamia sahani mkaizunguka nyote, basi unatakiwa pale palipokuwa mbele yako ndo upeleke mkono wako. Na ipo hadithi ya Bwana Mtume SAW sallam inayosimulia Umar ibn Abi Salama, anasema kuntu ghulaman fi hijri nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa mtoto mdogo. Umar ibn Abi Salama anasema, unajua Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Ummu Salama, ndio. Kwa hiyo anasema kuntu ghulaman inda hijri nabii, yani kuntu rabiba baiti nubuwa, nililelewa mimi katika nyumba ya Mtume. Kama alilelewa katika nyumba ya Mtume, kuna malezi ya kiutume aliyopewa huyu kijana. Anasema kanat yadi tatishu, mkono wangu wakati wa chakula ulikuwa unaizunguka sahani. Tatishu As-sahfa inazunguka, yani mkono unakwenda huku unakwenda kule, ukiona nyama kule unachukua kule, ukiona yai pembeni kule unakwenda unaizunguka ile sahani. Faqala li ya Rasulullah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, ya ghulam, ewe kijana, samillah, mtaje Mwenyezi Mungu kabla ya kula, yale ya mwanzo. Wakul biyaminik, kisha ule kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalik, na kula pale palipokuwa mbele yako. Ukiwa peke yako sasa, ukiona nyama iko kule unaweza ukaenda kule, lakini na wenzako ni kitu ambacho kinaleta tanafur baina ashabi alladhina yakuluna ma'ak. Na kuna mambo mengi yanakatazwa wakati unapokula na wenzako. Kuna tabia za Waislamu wengine hawana ustaarabu wa Kiislamu katika kula. Miongoni mwa mambo yanayokatazwa, mtu kuchukua chakula akala kwa kutia mkono mzima mdomoni, kisha akautoa mkono ule akarudisha tena katika sahani. Wakati unakula na wenzako, wenzako wengine wanaweza wakanyanyuka wakasema tumeshiba, kumbe bado ana njaa. Na tabia moja nyingine ambayo wengi tunayo wakati tunakula pamoja ni kuchukua tonge mtu akala, alafu nusu au katika lile tonge ambalo halikukamilika lote kwenda mdomoni, amelikata nusu akarudisha tena labda katika chombo ambacho anatumia na wenzake kama mchuzi. Hizi tabia zote hazitakiwi katika ustaarabu wa kula. Hata kama boflo umechukua umechocha katika mchuzi, basi kile kipande ulichopeleka kula chote, usitafune alafu karudisha tena katika chombo kile. Inaleta tanafur, watu kuona kinyano namna gani anafanya huyu. Au wakati wa kula wewe ukawa unavuta vuta makohozi, unatoa toa makamasi, unafanya fanya vituko vituko wakati wa kula. Hizi zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ustaarabu, kwa sababu dini ya Uislamu ni dinul hadara, ni dini ya ustaarabu wa hali ya juu. Hakuna kitu isipokuwa Mtume ametufundisha. Ndio maana Qur'an inasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukubakisha kitu katika kitabu cha Qur'an, kimebainishwa moja kwa moja. Kwa hiyo kikao kimezungumzwa na kula kilichokuwa mbele yako ni katika adabu ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufundisha. Miongoni mwa adabu, alla yuiba at-ta'am, mtu asitie aibu chakula. Usije ukaletewa chakula baadaye ukaanza kukisumbulia. Jamani, hii chapati si akipigwa nayo mtu atakufa. Unaizungumza ile chapati au unakizungumza kitumbua au mchele au ugali uliopikwa kwa kuutia aibu. Rasulullah haikuwa katika tabia zake hizo. Wanasema masahaba, maaba Rasulullahi ta'aman qat in ishtahahu akala wa in karihahu taraka. Bwana Mtume hakuwahi kutia aibu chakula katika maisha yake. Akikipenda atakula, akiona hajakipenda atakiacha. Alipoletewa kenge, Bwana Mtume aliacha. Khalid akauliza, haramun dhab ya Rasulullah? Akasema, inni la ajiduhu fi ardhi qaumi fa arani uafi, sijawahi kuona katika ardhi za kwetu mnyama huyu watu wangu wanakula, mimi najiona simtaki. Hakutia aibu, hakusema kitu chochote kingine. We miongoni mwa akhlaq na tabia za Muislamu, analetewa chakula anakula kama amekipenda, hajakipenda hakiumbui na kukitia aibu. Huu ni muhogo jamani, ni mti, ni mikoko hii ya mti. Hapana, kula kama umekipenda, acha kama umekiacha. Hiyo ndio katika hadi Nabii sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa adabu alizotufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aklu bi thalathati asaba, ni kula kwa kutumia vidole vitatu. Sasa hapa ndo pana kazi. Kuna watu wengine mikono yao ilivyokuwa mikubwa wamespecialize katika kukata matonge.
Unaweza ukaona tonge kilo kasorobo katika mkono wa mtu. Sasa huyu mtu ukimwambia kula kwa vidole viwili au vitatu hakuelewi. Anaweza kujiambia hasa katika nafsi yake, mimi suna zote nitafuata, lakini hii itanishinda, mtaniua. Vipi mtu anakula kwa vidole vitatu? Na vidole vitatu vyenyewe ni hiki cha shahada na hiki cha kati, vikisaidiwa na kidole hiki. Au vile vile shurahul hadithi wanasema ni vidole hivi vitatu, unaweza ukatia msaada kwa kidole hiki. Naam, vidole hivi au vidole hivi vitatu, msaada wa kidole gumba. Yaani unapokula kwa vidole hivi kunapatikana taklilu luqma au tasghiru luqma, tonge kuwa dogo. Na tonge likiwa dogo unaweza ukalikontroli mdomoni, ukalitafuna vizuri na digestion system ikaenda kusaga bila matatizo yoyote. Lakini unapotia tonge mdomoni likaenda likakwama hapa katika koo, aliye karibu akatafuta first aid akaona ni kukupiga konde la mgongo, unaweza ukakosekana pale, badala ya watu kushughulikia chakula tena ukapelekwa hospitali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaakulu bi thalathati asabi. Asabi ni jamu ya isba, unaweza kusema isba au usba au asba, sema utakavyotaka, lakini be na swad, swad iwe na sukun na be iwe na fatha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mpaka kukata namna ya tonge au kile chakula, namna tunavyokila. Na unapotafuna usizungumze wakati wa kutafuna kwako, kwa sababu kule kuzungumza kile chakula kinaruka ruka, na pengine kitaruka kitarudi katika sahani, na pengine uko na wenzako na watu wazima na watu ambao wana heshima zao. Haitakiwi wewe uwe unakula huku unatafuna tafuna. Ama kula na kusema inaruhusiwa, kwa sababu imepokewa kwamba Mtume alikuwa akisema na sahaba zake wakati wa chakula, kama vile anavyozungumza kuwaelimisha au kuzungumza chochote cha faida katika chakula. Kwa hiyo unapoitwa katika chakula, si vizuri kukaa kimya wakati wa chakula. Mnaweza mkaongea, lakini pia maongezi wakati wa chakula, hasa wewe mwenye nyumba, labda umewaalika watu, usiwe unazungumzia watu kuhusu zuhudi ya kula kidogo au kuhusu moto au kuhusu hadithi yoyote ambayo itawapelekea watu kuchukia na kukosa ile testi ya kile chakula. Na wala usiwe unakula huku unawatizama wenzako kwenye macho, kana kwamba unataka kuona hapa nani mwenye tonge kubwa kuliko la mwingine. We kula pahala pako ambapo wewe unahusika ule, usimtizame mtu machoni, na asije mtu akaenda pahala kula bila mwaliko. Labda iwe ni pahala ambapo unajua hapa mahsus watu wanakula, ni urfi na ada imejulikana. Lakini umepita nyumba ya jirani, umesikia mama anakaangiza huko, ukasema leo stage ya kwanza nyumba ya ustadhi fulani. Hii haitakiwi. Hii ni tabia inayoitwa atatfil. Katika Uislamu ni haramu mtu kusubiri nyakati za kula tu ndo akaenda akafanya ziara. Na Qur'ani imezungumza, masahaba waliambiwa, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inah walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala mustanisina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqqi shay'a. Masahaba waliambiwa, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta an-nabiy, enyi mlioamini msiende katika nyumba ya mtume kama hamjaalikwa. Sione hii nyumba ya mtume wetu bwana, kula bure pale, chochote wakati wowote, anytime. La tadkhulu buyuta an-nabiy Illa an yu'dhana lakum, labda mpewe idhni. Walakin idha du'itum fadkhulu, mkiitwa nendeni, mkialikwa sasa nendeni, bwana na waalikeni. Na katika faida za kualikwa, ukialikwa wewe usimchukue mwanao. Wengine anaalikwa anasema bwana, itabidi nyumbani leo tusipike, fulani kanialika, nenda peke yako. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahi kualikwa, bwana mmoja akafuata na yeye. Hii mambo ya kufuata fuata hii. Siku moja bwana mmoja aliona watu wanakwenda wamevalia vizuri, akasema hao wamealikwa kwa mfalme. Kaingia naye kundini. Kufika ukumbi wale wamehukumiwa kunyongwa. Sasa vipi? Mimi naona wamevalia rasmi, nimefikiri kuna mlo pahala fulani. Sasa mlo ni huu hapa. Usije tu ukafuata watu ukaona wamevaa rasmi unakwenda tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika mwaliko, kaja bwana mwingine anawafuata nyuma nyuma. Kufika mlangoni, Bwana Mtume akamwambia, unamwona huyu katufuata, hayumo katika list. In shi'ta, ukipenda wewe mwenye nyumba uliotualika, dakhala wa akala ma'ana wa illa raja, ukipenda ataingia atakula pamoja nasi, lakini kama hujaturuhusu huyu anarudi, huyu atarudi huyu. Bwana akasema ya Rasulullah, mwacheni na yeye ale. Akaacha na yeye aka. Kwa hiyo usiende ende tu pahala bila mwaliko. Labda unakwenda kwa ndugu yako ambaye yeye mwenyewe anapenda. Kuna baadhi ya watu hata wakija wakikuona nyumbani kwako umekaa unakula, unasema hivi ndio ninavyotaka. Watu aina hiyo ni watu mwenyewe unawajua mahsus. Na inasemekana hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuingia nyumba ya bibi mmoja akiitwa Barira. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akala chakula, na kilikuwa ni chakula cha sadaka, na Mtume alikuwa hali sadaka. Alipoambiwa akasema hii ni sadaka kwa Barira, kwetu sisi ni zawadi, sio sadaka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajua watu ambao anakwenda bila kualikwa, na wewe unawajua. Wapo watu katika maisha yako unajua kwamba hawa hata wakiniona ninakula chakula kaekewa na mke wake, basi atakuwa hey, keep it up, hivyo ndio unavyotaka hapa, usione haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda yeye na Sayyiduna Umar na wenzake katika masahaba, kwa mmoja katika Ansari walikuwa na njaa. Sasa twendeni kwa fulani, hawajaalikwa, hawakualikwa, lakini wanajua kule hatufukuzwi. Na yule bwana mwenye nyumba alisema, leo hakuna watu walikuwa na ugeni mkubwa kuliko mimi. Yeye mwenyewe kaona hiyo ni fursa dhahabia, opportunity, golden chance. Ugeni wa Mtume. Kaambia mke wangu, fanya fanya mambo huko, hakuna mtu leo ana ugeni mzito kama wa kwako. Sasa watu kama hawa wewe unawajua, sio unakwenda kwa mtu umesikia tu harufu ya chapati, haitakiwi katika Uislamu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuachia kitu sisi Waislamu kwa ustaarabu, kwa kumwendekeza shaitani. Vile vile katika sunan na adab za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotufundisha, taklilu taam, kula kidogo katika chakula ambacho utakula, usije ukala mpaka ukatafuta msaada wakati wa kunyanyuliwa. Kula kidogo. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, ma malaa ibnu adama wi'aa sharran min batnihi, hajawahipo mwanadamu kujaza chombo kibaya kinye madhara makubwa kama kulijaza tumbo lake. Limadha yaqulu al-atibba'u inna al-ma'idata baitu daa, Madaktari wanasema tumbo ndiyo nyumba ya maradhi. Fa idha imtalaa almaida au imtalaat almaida, likijaa hilo tumbo bure bure unaalika maradhi. Wa idha intadhamat almaida, lakini likienda vizuri katika process zake zinavyotakiwa, afya unapata. Sayyidina Umar alikuwa mkali katika watu wenye kula sana, akasema iyyakum walbatana. Batana, batana maana ni mtu kujaza tumbo lake, ikawa tumbo limemjaa, anatafuta wilbaro anyanyuliwe katika mahfal. Iyyakum, tahadharini sana. Kwa nini Umar? Sema innaha maksalatun ani sala, kwanza inaleta uvivu wa kufanya ibada, wa mudhiyatun liljism, na vile vile ni udhia kula sana katika mwili.
Umeshakula sana sasa, hata tarawih unaifikiria, sijui niende leo au nipumzike. Allahu ghafurur rahim, unalala. Lakini ukijizoazoa, ukija ukimpata imamu, imamu anapenda sifa, sura refu yote ya nini? Sisi leo taabani. Ndio yule mmoja alikuwa anamkosoa imamu, imamu alipokosea katika nini, amesahau aya, badala kumkumbusha ile aya akamwambia qul huwallahu ahad. Ya nini yote imamu isoma qul huwallahu ahad, tumalize twende zetu. Hawa ndo wavivu wa sala na wanakula sana mpaka inafika pahala anaona imamu huyu bwana wa leo anaweza akahama msikiti. Fa iyyakum walbatana. Sasa faida yake nini kula kidogo? Ndo hadithi inasema mamala ibnu adama wi'aa sharra min batnihi, hicho chombo unachokijaza hicho ndo maradhi yanatoka hapo. Inasema bihasbi ibni adam, yani yakfihi ibnu adam, inamtosha mwanadamu luqaimatin yuqimna sulba au ukulatun yuqimna sulba, inamtosha mwanadamu tonge mbili tatu zitakazompa nguvu ya kusimamisha uti wake wa mgongo vizuri, akapata nguvu. In kana la mahala, ikiwa hana budi kula sana, fa thuluthu ta'am wa thuluthu sharab wa thuluthu linafasihi. Ikiwa hakuna budi ule, basi chunga hivi, kula thuluth moja chakula, thuluth moja ya kinywaji, kula na thuluth moja ubakishe kutoa pumzi na kutanafasi. Sadaqa Rasulullah. Ndio maana Muqawqis hakimu Misri alipopokea barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma, akafurahi sana. Mfalme wa Misri kafurahi sana, akasema huyu si mtu wa kawaida, mpelekeni zawadi. Akapelekewa zawadi ya Jariyatain, Maria al-Qibtiyya na dada yake ikiitwa Sirin. Jaria Maria al-Qibtiyya tunamfahamu, malakaha an-nabiyyu bi'aqdi al-yamin. Sirin akapewa Hassan ibn Thabit, shairi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema naye kulikuwa kuna daba kipando pia amepewa zawadi kutoka Masri Bwana Mtume. Miongoni mwao wanasema pia ilikuwepo daktari specialist aende akamtibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo kutoka Masri. Mtume akachukua daba, akachukua najaria, na kulikuwa na asal, akachukua asali, kwa sababu asali kama alivyosema Mwenyezi Mungu, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas, lakinahu radda tabib. Daktari akamrudisha akasema, la, nahnu qaumun la naakulu hatta idha ju'na wa idha akalna la nashba, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa na tukila hatushibi, hatushibi tukavimbiwa tukashindwa kunyanyuka. Lakini lisanul hali ya shababu asrina inasema hivi, nahnu qaumun la naakulu hatta idha ju'na wa idha akalna la yabqa shay'un. Hivi ndio tunavyosema sisi. Sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa na tukila hakubaki kitu. Wauliza hal min mazid? Rasulullah anasema kula luqaimatin yuqimna sulbak. Na miongoni mwa adab ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, adamu tanafusi fil ina, mtu asipumulie katika chombo. Labda unakunywa katika kopo, sio unahemea umo umo ndani, unapumulia umo umo ndani. Wanaf au nafath, kupuliza ndani ya chombo ambacho unatumia kwa kula. Zamani Bwana Mtume swalla salam, tunapokea katika hadithi zinazosimuliwa katika sira yake, walikuwa watu wanakunywa kutumia chombo kimoja na hawaoni tatizo. Nasema siku moja Rasulullah amekaa na wazee upande wake wa kushoto, alafu upande wake wa kulia amekaa na kijana. Akaja bwana mmoja kumpa kinywaji. Bwana Mtume swalla salam hakupenda kunywa peke yake, kama mnavyojua katika tabia zake hakuwa mchoyo Rasulullah, sallu alayhi. Kana Rasulullah ajwada nnas, Mtume alikuwa mkarimu wa watu. Je, wewe ukarimu upo au bakhili mtupu?
Mpaka unaongea na pochi yako, naambia nikopeshe kidogo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoletewa kinywaji akatizama. Yeye anapenda kulia kulia mambo yake yote. Kana Rasulullah yujibuhu tayammun fi amrihi kull, alikuwa anapenda kulia kulia upande yani wa kulia mambo yake yote, akianza kukoga kulia, akianza kuvaa kulia, akianza yote kulia kulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aiman. Sasa kulia kwake kuna kitoto kidogo, na upande wake wa kulia kwengine kuna wazee. Akawa ni mwenye kumuuliza mtoto, maana alijua kwamba hapa hichi kinywaji kwa mambo yalivyo, mimi natakiwa nianze kulia, na kulia kuna kitoto kidogo, na ilikuwa mimi niwape watu wazima kwanza kabla ya mtoto huyu. Sasa mtoto leo yuko kulia ambako mimi inabidi nianze huko, nikianza huko pengine hawa watu wazima wanasema bwana anatudharau bwana, anaanza na kitoto kidogo, sisi anatuweka namba 2. Sasa Mtume akawa ni mwenye kumuuliza huyu mtoto, ya ghulam atadhanu li an u'tiya haula an usqiya haula, unanipa ruhusa wewe kijana nianze kuwapa hawa? Anamuuliza mtoto, subhanallah. Kwapi tabia za Mtume katika maisha ya Waislamu? Anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Umekuwa laini kwa wewe Muhammad, flexible. Hivyo ndivyo ulivyo, tabia zako ndo hizo, na tabia za masahaba wake ndo hivyo hivyo. Wakiona mtu ana tabia nzuri, huyo amewamaliza. Abdallah ibn Umar alikuwa na watumwa wake nyumbani, alikuwa akimuona mtumwa anasali sana, anamwacha huru, mpaka watumwa wakapata habari, bwana, ukitaka uhuru sali sali sana tu tena mbele yake, unapata uhuru wako. Ikaja leakage kwa Abdullah ibn Umar, unajua hawa watumwa wamepata habari kwamba wewe unapomuona abdan yuhsinu salatahu tu'tiqu. Wamepata habari kwamba mtu akisali vizuri ukimuona unamwacha huru. Sasa hawa wanakuja kuswali sio kwa sababu ya Mungu, hawa wanatafuta uhuru hawa. Usiwaone wanakuja wanakuona yupo, Allahu akbar, wanataka uache huru hawa. Abdullah bin Umar alisemaje? Man khada'ana lillahi khada'na lahu, atakayetuadaa kwa Mungu lazima tutaadaika tu sisi. Kwani tusiadaike? Mtu akinidanganya kwa Mungu nitadanganyika tu. Mtu anasali, kwani mimi ndo natoa thawabu? Mwacheni anihadae kwa ajili ya Allah. Ndio maana watu wengine wakitaka kuiba navaa kanzu moja inang'ara kama kioo, wanawaadawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam tabia zake hazikumpa, akamkiuka kijana yule, akamwona ni kijana, tukamuuliza ya ghulam, nipe ruhusa, unanipa? Sasa sikiliza jibu la kijana. Sa ya Rasulullah, la uthiru binasibi anka ahada. Ya Rasulullah, mimi nafasi yangu kwako wewe simpi mtu yoyote, na awe mzee atakavyokuwa. Yaani hii ni fursa inatoka kwa Mtume, alafu eti mimi nijitie mpe huyo? Hapana, nipe mimi ya Rasulullah. Na hii si jeuri? Anaona nitapata wapi tena mimi fursa hii? Mambo haya ni mengi kabisa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si wazee tena, itabidi mwache kijana achukue nafasi yake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tusipumulie ndani ya chombo, wala usiwe ni mwenye kupuliza ndani ya chombo. Sasa ikiwa wanakunywa baadhi ya watu wawili watatu, na hata ukiwa peke yako, kutoa pumzi zikaingia pale ndani, ni miongoni mwa mambo ambayo ya abaha alislam, miongoni mwa mambo ambayo vile vile Mtume sala salam katuhimiza nayo, anasema ni kuramba vidole. Intabih, Usije ukaramba vidole mwanzo mwanzo wa kula au katikati ya kula. Vidole vinarambwa wakati umeshamaliza kula, na hasa unapokuwa na wenzako, sio katikati ya kula unarambaramba alafu unarudisha mkono tena. Hii sio hadi ya Rasulullah. Kuramba vidole hikma yake ni nini? Kwamba hujashiba. Maana watu wengine wakiona unarambaramba, maskini wali umemnogea leo, muongezeni. Sio hivyo. Mtume anasema huenda ile baraka ya kile chakula iko katika kile chakula kilichobaki baki katika mkono wako, hujui. Na ndio maana Mtume amehusia kwamba tonge likidondoka unatakiwa ulichukue, liondoe pahala ambapo unahisi limechafuka, alafu lile, kwa sababu shaitani na yeye analisubiri, usimwachie shaitani, na huenda lile ndo tonge lenye baraka. Aina nahnu min hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo basi, kuramba vidole vyako ni baada ya kumaliza chakula, unaviramba vile vidole ambavyo umekula chakula. Huenda baraka za chakula ziko katika chakula cha mabaki ambayo yako katika mkono wako. Vile vile katika hadi ya Rasulullah, adabu zinazotaalaq na chakula ni kumwombea dua yule ambaye amekualika. Wala usiseme mpaka uwe tajiri ndio ualike watu. Unaweza ukafanya chochote. Bwana Mtume anasema walau bishiqqi tamra, hata kwa ubaya watende unaweza mtu ukafanya sadaka. Sio lazima uwe tajiri fulani. Fanya mambo ambayo unaweza mwenyewe kwa kadri ya kiasi chako. Tumalize miongoni mwa sunna au adabu za mwisho ni hii, kumwombea dua aliyekualika, na dua yenyewe akala ta'amakumul abrar wa dhakarakumullah, miongoni mwa dua alizofundisha Mtume, yani wamekula kwenu nyie na wamekula chakula chenu watu wema, na Mwenyezi Mungu amewataja kwa kheri katika malaika. Na kuna nyingine nyingine miongoni mwa dua ambazo maathura katika dini. Kitu cha mwisho, ghaslu lyadaini ba'da al-akl, kukosha mikono baada ya kula. Mtume sala salam anasema man bata waqad ghumirat yadu, atakayelala hali ya kwamba mkono wake unavumba. Ghimar ni dasam iliyo, yani ile dasam wanahitaji shombo au mafuta mafuta yale ya nyama au samaki, vumba lile iliyobakia katika mkono. Atakayelala na vumba katika mkono wake, fa idha au fa in asabathu shay'un fala yalumanna illa nafsa, likimpata lolote mtu huyo asilaumu mtu, ailaumu nafsi yake. Maana unaweza ukalala na vumba, kwanza panya wakaja wakatafuna vidole vyako, komba mwiko na wadudu wengineo, na maradhi pengine yakakukuta kutokana na ile. Mtume sala salam kwambia ukilala na vumba mikononi usije ukamlaumu mtu yoyote isipokuwa ilaumu nafsi yako.
Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum.